Basi mpenzi mtazamaji wa runinga yako uipendayo ya Undugu TV, ni Mungu mwema, ni Mungu mwaminifu, kwa maana ametujalia tena na nafasi ya kuona siku hii ya leo, siku ambayo tunaianza mwezi mwingine, mwezi wa Novemba, siku ya kwanza ya mwezi wa Novemba, na mwaka unakaribia kuisha. Na sijui umejipanga namna gani, maana usipojipanga basi mpenzi mtazamaji utapangwa. Ningelipenda kukualika katika kipindi chako ukipendacho, kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Ni matumaini yangu ya kwamba kipindi hiki kimeweza kukubariki, kimeweza kukuinua. Na kwa kweli Mungu anao mpango mwema kuhusu maisha yetu kupitia kwa kipindi hiki. Basi ningelipenda kukukaribisha kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Uandamane nasi sako kwa bako katikati ya wiki mzima. Utakuwa nami kama mwenyeji wako, mtumishi wa Mungu Simon Musyoka. Na tunaye mtumishi wa Mungu ambaye ataweza kutubariki na neno pia kupitia kwa maombi katikati ya wiki mzima. Naye si mwingine bali ni Pastor Lucy Michael anayehudumu katika kanisa la ABC ya Munyu. Basi ningelipenda kukukaribisha ili tukapata kubarikiwa pamoja. Tutaweza kubarikiwa na kibao cha wimbo na hatimaye mtumishi wa Mungu ataweza na kutuombea, na baada ya maombi tutaweza kupata neno la leo. Karibu sana mpenzi mtazamaji, asante.
Basi mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, asubuhi ya leo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, nikitumai ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama na ukiwa umebarikiwa, kama vile ambavyo umeweza kukaribishwa katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Hapa ni Pastor Lucy Michael kutoka kanisa la ABC ya Munyu, ambapo ninakukaribisha ili tukaweze kuandamana pamoja, tukaweze kubarikiwa na neno la Mungu asubuhi ya leo. Neno la Mungu asubuhi ya leo tutaweza kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kuanzia ule mstari wa pili tufike mstari wa 8. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kuanzia mstari wa pili tupike ule wa 8. Nitasoma. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kusidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu. Akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, he Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Mstari wa 6, akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaendelea na neno la Mungu, ninakuomba na ili tukaweze kuomba Mungu pamoja, mtazamaji wangu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunaliinua jina lako, tunasema unastahili asubuhi ya leo. Neno lako liko mbele yetu, Ninakuomba Mungu ishie milele, na ili Roho wako Mtakatifu ambaye si mwepesi kama sisi binadamu akaweze kuwa mwalimu kwetu, na neno lako likaweze kuwa baraka kwetu asubuhi ya leo. Kwa ajili ya mtazamaji wangu asubuhi ya leo, nampeana mbele zako, na ili ukaweze kumbariki, neno lako likaweze kumtia nguvu. Nami hapa ninaomba ili ukaweze kunitumia kama chombo chako, nikaweze kuwa baraka kwa mtazamaji wetu asubuhi ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ninakuuliza, na ili tukaweze kusikiliza pamoja, tukaweze kujifunza neno la Mungu pamoja. Naamini ya kwamba neno la Mungu litaweza kutubariki kwa sababu ako na kusudi njema juu ya maisha yetu. Leo tutaweza kuongea juu ya inuka ule, safari bado ipo. Inuka ule, safari bado ipo. Asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji wangu, hapa tumeona mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Elijah. Elijah hapa alifikia wakati akaweza kusongwa na mawazo, akaweza kufikiria sana. Na wakati ambapo anafikiria sana, kuna kitu Elijah alisahau. Na hiki kitu ni kwamba kuongea kile ambacho kinamuumiza, kutafuta mtu ambaye anaweza ongea naye juu ya kile ambacho kinamfanya aweze kusongwa na mawazo mengi. Asubuhi ya leo mtazamaji, ndo sababu nikasema tutaweza kuongea juu ya kitu ambacho kimeweza kuendelea na kuwa kinafanyika katika ulimwengu wa sasa, ambacho ni mental health ambacho kiliweza kumpata Elijah. Elijah baada ya kufanya kazi nyingi ya Mungu, Elijah baada ya Mungu kumtumia sana, Elijah huyu ni yule ambaye kwa ule mlima wa Karmeli aliweza kufanya jambo, basi hata watu wakaweza kujua Mungu wa Elijah ndiye Mungu wa kweli ambaye anafaa kuabudiwa. Basi huu wakati ukafika, Elijah hapa akaweza kupewa ama akaweza kupata vitisho kutoka kwa Jezebel. Jezebel alikuwa ni mke wa mfalme Ahabu. Basi pale Elijah alipopata hizi vitisho, Elijah hakuongea na mtumishi yule ambaye alikuwa anatembea na yeye kila wakati. Elijah akaanza safari. Biblia imeweza kutuambia kwamba alifika mahali akaweza kujilaza na akalala chini ya mti ambao Biblia imesema ya kwamba unaitwa mretemu. Akalala pale. Kulala, malaika wa Mungu akaweza kutumwa na Mungu. Akakuja, akamgusa, akamletea chakula pale. Akaweza kuambiwa ya kwamba amka, inuka ule, safari bado ipo. Basi mpenzi mtazamaji, kila binadamu huwa anafikiria. Unaweza kufika mahali unafikiria mambo mengi, yale ambayo unapaswa kufanya, yale ambayo unakumbana nayo siku baada ya nyingine. Unajiuliza ni kwa nini hata niendelee na kuishi. Unapatana na shida, unajiuliza ni kwa nini hata niendelee na kuishi. Maisha sasa mahali yameweza kunifika, hakuna haja ya kuendelea. Elijah wakati kama uliweza kumfika, akaweza kuomba Mungu ili aweze kufa kwa sababu ya vitisho za Jezebel. Vitisho za Jezebel zikaweza kumfanya Elijah aweze kusahau yule Mungu alitembea naye wakati huo wote, yule Mungu aliweza kumtumia wakati huo wote, yule Mungu ameweza kumuongoza wakati huo wote. Elijah akaweza kusahau juu ya vitisho za Jezebel. Sijui ni vitisho gani ambazo umeweza kupatana nazo. Sijui umeweza kuambiwa namna gani hicho ambacho kinakuumiza mpaka mahali ambapo umeweza kufikia. Tumeweza kukumbwa na mambo mengi, hata ulimwengu wote tuliweza kukumbwa na ugonjwa unaitwa corona. Sijui ulikufikisha wapi. Kuna watu ambao hata kwa sasa wanasema ya kwamba hata kama lockdown, hata kama imeweza kuondolewa, hata kama kuna nini, wao tu kimaisha wako tu katika lockdown, kwa sababu maybe ulikuwa na kazi iliisha, ulikuwa na biashara imeisha, ama inaendelea kuenda chini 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 kabisa. Usisahau huyo Mungu ambaye amekubariki na huo uhai, huyo Mungu ambaye ameweza kukuongoza kuanzia huo wakati ambao corona ilikuwa imechacha sana. Usisahau huyo Mungu ambaye amekuongoza kufikia hapo mahali umeweza kufika. Hata kama kazi ilienda mahali, ilifikia mahali ikaweza kuisha, hata kama unaona unajiuliza, watoto ni hawa, Mungu nibariki na wao, nitaweza kufanya namna gani? Mahali ambapo umeweza kufikia ni kwa ajili ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Usiweze kusahau yule Mungu ambaye aliweza kutembea na wewe kuanzia muda wote mpaka mahali ambapo umeweza kufikia. Na maybe hata hakuna siku unaweza sema uliweza kulala njaa. Mungu ameweza kukuonekania, neema zake zimeweza kuwa juu yako, hata kama umepitia mangapi. Unafika tu mahali unaona ni kweli kabisa Mungu kuna kitu ameweza kunifanyia. Lakini mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, hata kama umesongwa na mawazo namna gani, si utafute mtu tu ambaye unaweza kuongea na yeye ukamwambia niko na shida hii na hii, na mahali nimeweza kufikia sio mahali pazuri. Ongea na mtu. Elijah kile ambacho alikosa kufanya, moja, aliamua kutembea peke yake. Sababu kuna mstari hapo Biblia imetuambia aliweza kuacha mtumishi wake na akaenda tu. Alikuwa na huyu mtumishi, mbona angemwambia tu kuna vitisho hizi hizi na zile na zinaniumiza sana, mpaka hapo nimefikiria nikaona ni heri kufa. Naamini ya kwamba huyu mtumishi angemwambia neno tu na hilo neno lingemtia nguvu. Mpenzi mtazamaji, hata kama kuna kitu ambacho kimekuumiza namna gani, tafuta mtu ambaye unaweza ongea naye. Ni nani ambaye aliweza kukwambia siku ya leo, akuambia ya kwamba kufa ndio suluhisho ya kila kitu? Imagine Elijah alipatana na kitu kama hicho, akaona ni heri akaweze kufa. Mtazamaji wangu, hata kama umesongwa na mawazo namna gani, ulimwengu ambao tuko kwa sasa, unasikia visanga, unasikia mtu ni huyu, mwanaume ni huyu, ulikuwa umebarikiwa na familia, unafikia mahali unaona ya kwamba ni heri nife na niue huyu mke wangu, na acha niendelee na kuua wale watoto ambao Mungu alikuwa ametubariki na wao. Nani alikuambia mtazamaji wangu siku ya leo, kufa ndio suluhisho ya kila kitu, kifo ndio suluhisho ya kila kitu? Hapana, hakuna. Huyo mke uliweza kubarikiwa naye na Mwenyezi Mungu, au watoto uliweza kubarikiwa nao na Mwenyezi Mungu, mbona sasa ufikirie kutoa uhai wa mwenzako?
Hata kama amekufanyia nini, hata kama ni mke wako na amekufika mahala fulani, hata kama unasikia umeumia namna gani, si umshike tu mkono. Unajua mahali ulimtoa, uende kwa familia yao, umwambie hivi, binti yenu ni huyu. Mbona ufikie mahali uone watoto ni heri niweze kuwaua? Hakuna haja. Uhai sio wako na uhai uko mikononi mwako, uhai ni wa Mwenyezi Mungu. Hakuna haja. Mtazamaji wangu, tafuta mtu uweze kuongea na yeye, uweze kumwambia ninaumizwa na hili na lile, hebu niambie nitafanya namna gani ili niweze kusaidika, kwa sababu kifo sio suluhisho. Kifo sio suluhisho. Acha kufikiria kujitoa uhai, acha kufikiria kujitia kitanzi. Haina haja, haina haja. Hebu jiulize, umejiua juu ya mtu, umemwacha, maisha yake yanaendelea. Hebu niambie, umesaidika na nini? Mpendwa, mpendwa, malaika aliweza kutumwa kwa Elijah, na Elijah akaweza kuambiwa ya kwamba inuka ule, safari bado ipo. Safari bado ipo, mtazamaji wangu mpendwa, safari bado ipo. Kuna mazuri mengi yanakungojea siku zinazokuja. Kuna mazuri mengi yanangojea hao watoto wako unaosikia ya kwamba ni kama maisha yako yameweza kufikia mahali ni kwa ajili ya watoto. Kuna mtu ambaye analilia watoto. Mbona usimshukuru Mungu kwa sababu yao na umeweza kuwa na wao? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja ya kufikiria kujitoa uhai, hakuna. Ni mara mingi sana umesikia vitu kama hizi. Mtu amefikia mahali anaona kifo ni kama ndio jambo ambalo litaweza kumsaidia. Hakuna haja, mpendwa. Kama vile Mungu aliweza kumtuma malaika wake kwa Elijah. Naomba asubuhi ya leo, kwa hayo yote ambayo yamekusonga namna hiyo, yanakuumiza namna hiyo, Mungu akaweza kukutumia malaika wake na uinuke ule, tafuta jambo ufanye, kwa sababu safari bado ipo. Hayo maisha ambayo uko nayo sio yako, ni ya Mwenyezi Mungu. Usifikirie kujitia kitanzi, usifikirie kujitoa uhai. Bado mema yanakungoja, bado baraka za Mwenyezi Mungu ziko ni kwa ajili yako. Haujui kesho Mungu amengojea kukutendea namna gani. Mungu amekuwekea nini? Na ninajua ya kwamba kwa sababu Mungu ako na kusudi njema juu ya maisha yako, Mungu amekuwekea mazuri. Kumbuka ile safari ambayo Mungu ameweza kutembea na wewe. Kumbuka hiyo safari yote, kuanzia ule wakati ambapo uliweza kuzaliwa mpaka hapo umefika. Unaweza kuwa umefika mahali kwa kazi, unajaribu, unasema nitaenda tu kwa ile kazi. Ile kazi kuna mtu mwingine ambaye anaililia. Jitie nguvu mpendwa, enda ufanye kazi. Enda ufanye kazi. Acha kuanza kusema mahali ambapo nimefikia, bosi wangu tumefika na hapa na pale, sijui sasa itaenda namna gani. Kuna Mungu ambaye anaona hicho ambacho kinakuumiza. Basi mkaribishe katika maisha yako. Muombe huyo Mungu kila siku, mkabidhi hayo yote ambayo yanakusonga. Na ikiendelea sana, tafuta mtu uweze kuongea na yeye, uweze kumwelezea shida zako, kile ambacho kinakuumiza, na inaamini ya kwamba huyo mtu mtaweza kuongea tu na kuna kitu ataweza kukuambia uweze kubadilisha hayo mawazo ambayo uko nayo asubuhi ya leo. Acha kufikiria sana, usijipe stress. Hii life iko na mwenyewe ambaye ni Mwenyezi Mungu. Basi naomba ya kwamba mpenzi mtazamaji, Mungu akaweze kukubariki, Mungu akaweze kuendelea na kukuinua, na hiyo roho ambayo maybe ilikuwa imekutembelea ya kifo ikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ikashindwe, ikashindwe kabisa hiyo roho ya kifo, na isikutembelee tena. Ni maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe, na Mungu alibariki neno lake. Na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo ambayo umeweza kutubariki nalo. Tumeweza kuona mtumishi wako Elijah mahali aliweza kufikia hata akatamani kufa. Mtazamaji wangu asubuhi ya leo, Mungu uishie milele, unamuona na unamuelewa yale ambayo ameweza kupitia, hata wewe Mwenyezi Mungu unayajua. Nampeana mbele zako, na ili Mungu ishie milele anapofikia mahali na anaona ya kwamba mambo yamekuwa mengi ambayo ni magumu katika maisha yake, akajua ya kwamba kuna wewe ambaye unaweza kumsaidia katika maisha yake, katika magumu yote ambayo anapitia kwa sasa. Mungu wangu, Mungu wetu, ninakuomba na ili ukaweze kutembelea huyu mpendwa, ukaweze kutembelea huyu mtazamaji wetu asubuhi ya leo, na ili Mungu ishie milele nguvu zako, Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa mwalimu katika maisha yake yote, na maisha yake akaweze kuyapeana mbele zako, na asitamani kifo hata akifikia kufikiria sana, hata mawazo akimsonga namna gani, akaweze kuona kuna haja ya kuongea na mwenzake na mtu mwingine na kumwambia shida zake, na mmoja wa kuongea na yeye kwanza ni wewe, kwa sababu unatuelewa na unaweza kusuluhisha shida zetu ambazo tunakumbana nazo siku baada ya nyingine. Ninaomba kwa ajili ya mpendwa mtazamaji, na ili Mungu ishie milele, kama kuna mmoja anaweza kuwa alikuwa ametembelewa na roho ya kifo, katika jina la Yesu Kristo ikaweze kushindwa, na damu ya mwanao Yesu Kristo ikaweze kumfunika na akaweze kuona kwamba hiyo maisha ni yako na hakuna haja ya kufikiria kuyatoa, hakuna haja kufikiria kutoa mwingine uhai, kwa sababu uhai ni wako Mungu ishie milele. Bariki mtazamaji wetu, bariki sisi zote, na ukaweze kutuongoza kwa siku yote. Kazi zile ambazo tumeamkia kufanya, Mungu ishie milele, na kuomba na ili ukaweze kutembea nasi, ukaweze kutembea na yule mtazamaji, ukaweze kumbariki katika kila kazi, na siku yote anapoendelea ukaweze kuwa juu yetu, ukaweze kuwa mlinzi wetu, na tukaweze kukushukuru katika kila kazi na katika kila, Mungu ishie milele, kila kitu ambacho tulikuwa tumeweka mbele zako, na tutaweza kuona ushindi wako kwa siku yote. Tunaomba ukatembee nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Basi mpenzi mtazamaji, ninakutakia siku njema hadi hapo kesho tutakapokutana tena, tukaweze kubarikiwa tena na neno la Mungu kama siku ya leo tu. Ninakutakia siku ambayo ni ya baraka mbele zako. Barikiwa.
Basi mpenzi mtazamaji, ni Mungu mwema na ni Mungu aliye na mipango mizuri juu ya maisha yako na juu ya maisha yetu. Kama vile tumeweza kuona, kama vile tumeweza kufunzwa katika neno la siku ya leo, na zaidi tukaona mtumishi wa Mungu Elijah vile aliweza kukumbana na changamoto nyingi, akafikia mahali hata akatamani kifo. Na hivyo ndivyo ilivyo hata wa sasa. Kunao wanaopitia changamoto nyingi katika maisha, wanaopitia changamoto nyingi katika familia, wanaopitia changamoto nyingi katika sehemu zao za kazi, na ni kana kwamba wanafikiria kwamba it's like they are almost giving up. Neno limeweza kututia nguvu. Neno limetupa changamoto ya kwamba tunapaswa kuinuka na tuendelee, maana safari bado iko. Mpenzi mtazamaji, safari bado iko. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika safari ambayo tunaitembea, hatutatembea kwa nguvu zetu, hatutatembea kwa uwezo wetu, lakini tutatembea kwa nguvu za Mungu. Na kama tutazitarajia hizo na kama tutazitegemea hizo nguvu za Mungu katika kutembea kwetu, nataka kuambia kwamba tutaweza kuikamilisha safari na tutakuwa washindi. Haijalishi ni safari gani unayoitembea, haijalishi ni changamoto zipi unazozipitia, lakini kama utakubali kutembea na Mungu, nataka kukuambia kwamba jipe moyo na uendelee, maana safari iko. Bwana akubariki sana unapoanza wiki hii. Bwana akubariki sana mtumishi wa Mungu Pastor, kwa ajili ya ujumbe ambao umeweza kututia nguvu na kutuinua. Hakika tumeweza kubarikiwa sana. Bwana awe nawe hadi siku ya kesho, kama Mungu ataweza kutupatia nafasi nyingine. Barikiwa na kibao hiki cha wimbo na uwe na mchana mwema. Amina, amina, amina.